Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua Joseph Sanga, nimetokea Njombe.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha ukanyaga madhabahu hii kwa ajili ya kumshuhudia kwa matendo yake makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nazo shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa kutenganisha na mizimu.
Ndio. Ulikuwa unasumbuliwa na mizimu.
Ndiyo.
Ndio.
Kabla sijakanyaga madhabahu hii, maana niliona kupitia mtandao mwaka juzi, lakini Mungu akanisukuma na akanipa kibali cha kuja hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu hii.
Ndio.
Katika ulimwengu wangu wa roho nilikuwa naona nikipambana na ng'ombe. Ng'ombe, niona walikuwa wakinipiga mapembe, wakinitupa, wakinipiga mapembe. Lakini mwaka jana kulikuwa na ibada maalum ya kutenganishwa na roho za mizimu hapa kanisani.
Hapa kanisani. Ndio. Kwa hiyo ulikuja.
Ndiyo nilikuwepo, na mtumishi alifundisha kupitia neema, alifundisha kwa ajili ya hiyo roho, na pia Mungu akasema kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu kwamba ni lazima umsikilize Mungu sadaka ambayo atakuongoza kwa ajili ya kujitenga na roho za mizimu.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniongoza ile sadaka ya kutoa, na nakumbuka siku ile usiku wake kabla ya hiyo siku ya kufunguliwa, katika ulimwengu wa roho niliona wale ng'ombe wanakuja, lakini walikuwa hawawezi kunipiga mimi, walikuwa wakigonga miti ama wakigonga ukuta wa nyumba. Na mbele yangu nikamwona mtumishi Laki ameshika bahasha, bahasha ile ile ambayo mimi nilikuwa nimeiandaa sawa sawa na uongozi wa Mungu, kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amesema nami kwa ajili ya kujitenganisha na zile roho. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuja kweli, ibada ilikuwa ya neema sana, ilikuwa ni ibada ya kufunguliwa, na mimi nilikuwa mmojawapo ambao nilifunguliwa rasmi na zile roho za mizimu, na tangu hapo sikuona tena vita vya namna ile.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. God has separated him from idols and gods through the instruction and the message we had here on the altar last year. And God also directed him on the offering to do, and he was delivered from the idols and gods.
Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu.
Ndiyo, namshukuru sana Mungu kwa maana amekubali hata ile sadaka ambayo alikuwa ameniongoza na nikafunguliwa.
Sawa. Asante.
Namshukuru Mungu sana kwa kunitenganisha na hizo laana za mizimu ama miungu.
Sawa.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa maana amefungua pia utumishi wangu. Kabla ya Mungu kunionyesha madhabahu hii, nilikuwa nikiishi Dar es Salaam, na huko nilipita kwenye madhabahu kama 3 4, nilikuwa nikiwa huko na madhabahu nyingine nilikuwa nikimtumikia Mungu. Ndipo Bwana akaniongoza akaniambia, wakati umefika wa kutoka kwenye ile madhabahu, unatakiwa uende vuka Yordan. Ndipo nikaja siku ile ya kwanza ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na mambo yote ambayo Mungu alikuwa akinifundisha kuyatii na kuyashika, ambayo Mungu alikuwa akitufundisha mahali hapa kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Amen.
Na niliona nikifunguliwa kwenye utumishi, nikaona natolewa kwenye mahandaki, chini ya mahandaki nikitolewa huko, na wale watumishi ambao walikuwa wameacha njia niliona Mungu akinitenganisha nao. Na ushuhuda wangu wa mwisho, namshukuru Mungu amenibariki ndoa, kwa sababu wakati nakuja hapa nilikuwa bado sijaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi Mungu alikuwa akisema kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba wale ambao hawajaoa watakwenda kupata, wale wanaume wataenda kupata wanawake na wanawake wataenda kupata wanaume.
Kwa hiyo umepata bibi.
Nimepata mwanamke, Mungu amenipa na yupo mahali hapa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni kibali ambacho kimetoka kwenye madhabahu hii.
Umeoa madhabahuni au umechukua pembeni?
Nimeoa madhabahuni.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Asante sana. Mungu akubariki na neema ya Mungu ikawe pamoja na nyie.
And thank you. God bless you. May the grace of God be upon you.
Hallelujah.